Assalamu alaikum, hi lovies, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika cinnamon rolls tamu sana kama mnavyoziona hapo. Msijali sauti yangu, niko na mafua kiasi but all is good, eh? Alhamdulillah. Anyway, tuende kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji maziwa na nimeweka maziwa kikombe kimoja, 1 cup ya 250 ml, na nikaweka mafuta quarter cup kama mnavyoona hapo. Alafu pia tukaweka na sukari. Sukari nimeweka kama vijiko vitatu vikubwa, nikaweka kisacheti kimoja kizima cha hamira. Nimeweka kwa ajili tuko sehemu ya joto, lakini kama uko sehemu ya kawaida tu weka kijiko kimoja kikubwa. Usisahau kuweka yai moja tumeweka, alafu tumetumia yai la kienyeji, unaweza kutumia lolote. Changanya kama hivyo, alafu endelea na hatua nyingine. Unaweza kufinika ukaweka kando kwa takriban dakika 5 hivi, alafu ukaendelea na process ya kuweka unga. Unaweka chumvi kidogo, bila kusahau unaweza kuweka flavor utakayotaka mwenyewe, lakini mimi kwa leo sikutumia any flavor. Sawa, kwa kutaka kukata hilo yai, harufu ya yai, unaweza kuweka vanilla kidogo ama ukaweka hiyo cinnamon yenyewe powder kidogo. Sawa, weka unga na unga tumetumia vikombe vitatu vikubwa, yani vikombe vitatu, kimoja 250 ml, yani kama nusu kilo ya unga. Sawa, endelea kwa kukanda unga wako kama hivyo ninavyokanda mimi. Yani usiwe na haraka sana, kwa sababu mambo mengine ukifanya haraka unaharibu. Love is please, kama haja subscribe, subscribe na pia go follow me kule kwa TikTok na Instagram, natumia Dida Shapes Kitchen. Ni Instagram saizi tuko 160K followers, bado TikTok tufike hata anga 100 na hapa YouTube pia tufike 100K insha Allah. Sawa, unga wetu utaendelea kukanda kama hivyo, alafu utaufinika uache uumuke. Make sure unga wako umelainika. Unga wako haufai kuwa mgumu, unafaa uwe kama hivyo sticky sticky, yani ukiushika hautaki kama unataka vile, something like that. Chombo chako kisha unakipaka mafuta, alafu ule unga wako wenyewe unaupaka mafuta kama hivyo, ili ukiumuka uweze usishike kwa lugha nyingine. Alafu bila kusahau tuliweka baking powder kijiko cha chai. Yes, tuliweka baking powder kijiko cha chai, alafu mimi sikuongeza maji. Kwa hivyo ukiona maziwa yako hayakutosha, unaweza kuongeza maji kidogo kidogo. Take care, usiutose sana, yani usiwe maji sana, unafaa kidogo uwe unaeleweka ama uwe unashikika. Maanake ukiwa maji maji sana utakusumbua wakati wa kusukuma. Sasa utalitoa donge lako upepo kama hivyo, alafu utatengeneza kwa ajili ya kusukuma. Sawa, sasa hapa ndo kwenye kazi. Sukuma vizuri. Mimi nimewambia ni mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo kama una ujuzi wa hizi, well and good, unaweza kutupatia tips hapo chini kwenye comment section. Haya, niliposukuma duara langu likawa kama hivyo, alafu kwenye chombo changu kidogo kama hicho kibakuli nikaweka kijiko kimoja na nusu cha cinnamon powder, yani na nikaweka vijiko viwili vya sukari, bado nikaongeza na cocoa powder. Cocoa powder nimeweka kama kijiko cha chai tu, sikutaka kuweka nyingi. Alafu utakoroga vizuri, koroga vizuri. Yani nakwambia tumeweka cocoa kwa sababu one of my friends ameweka cocoa na mimi nikasema wacha nijaribu. Yeah, na yeye ndio gwiji wa hizi recipe mashallah. Yani she's the best, eh? Utapaka Blue Band ama Prestige ama butter kwenye yani unga wako ya kwenye duara lako tuseme hivyo. Unapaka vizuri alafu unanyunyizia. Tunapaka hii kwa ajili ya kunyunyizia, itaweza kushika. Sawa, na sukari pia unaweza kuongeza ukipenda, lakini sijapendelea. Sawa laviza. Alafu kwa upande wa maziwa nimesema kama unaona maziwa ni shida, unaweza kutumia maziwa, yani kama ukiwa na maziwa kidogo unatumia maziwa kidogo na maji kidogo. Si lazima utumie maziwa kukandia unga wako wote. I hope hapo nimekuwa clear vizuri. Utanyunyizia kama hivyo ulivyonyunyizia mimi vizuri kwa umakini, alafu utazungusha. Natamani sana nifikie hatua ya kuwa nikichukua video mtu ananirekodi ndio inakuwa rahisi, lakini kama ni mimi mwenyewe parts zingine zinapotea, parts zingine unaona zinarekodika kumbe hazirekodiki. Haya, mniombee pia mpate laptop inshallah, maanake dua zenu Mwenyezi Mungu anazisikia wallahi. Anyway, donge lako likuwa kama hivyo, hakikisha umetayarisha uzi. Uzi ni kwa ajili ya kukatia. Sawa, uta roll hivyo. Langu naona kidogo kama niliacha nene sana, but haidhuru, bora tule cinnamon rolls, eh? Mambo mengine jikoni tunafanya tu. Anyway, uzi wetu tushachukua tukaanza kukata. Hapo ya kwanza tayari nilikata vibaya, but siku give up. Hufai ku give up kwa mapishi. Kama mi first time yangu na imekuwa hivi, what about you? Unaona, angalia inavutia by the way, eh? Ya kwanza nilikata ikuwa kama hivyo. So utaendelea kwa kukata zote mpaka umalize. Uzi wako wakati unauweka, uzi ni huo, Nimeuvuta mara, nimeutengeza mara mbili yani. Unafanya hivyo alafu unaupeleka kushoto na kulia, unatumia nguvu zako zote unakata. Wa, hiyo. Unaona umeshakata. Umeshakata sasa utakata zote mpaka mwisho. Lakini unafaa uwe na umakini, yani kwa sababu unaweza kupima pia na rula, lakini mimi kama hivyo mnavyojua Waswahili tunapima tu na macho. Lakini ukipima na rula inakuwa bora zaidi, maana zote zinakuwa size moja. Inshallah next time tajaribu za kupima na rula, nitoe vitu amazing na za kufanana. So zinafaa ziwe kama hivyo, uzipange kwenye baking tray yako ama baking pan yako, uache ziumuke, finika uache ziumuke. Na baking pan yangu mimi ama hiyo tray yangu nimepaka butter, alafu nikaeka na baking paper, nikaipaka pia butter kidogo. Sawa. Sasa unaweza kama hauna hiyo unaweza kupaka tu yani baking pan yako ukaipaka yani Prestige ama Blue Band, alafu nyunyizia na unga ili zisishike chini. Kama vile tu unapika cake. Sasa kama mnavyoona ziliumuka zikawa hivyo. Sasa utaziweka jikoni na utazibake kwa moto wa 180 degrees kwa dakika 25 ama kulingana na oven yako. Yes. By the way, niko na oven mpya, niko na jiko jipya, mlijue? Hamjalijua kwa sababu nilikuwa sipost sana nikiwa na hili jiko. Inshallah muombe Mungu alinunulie hili jiko. Mimi sitachoka kumwombea Mungu maanake we amenitoa mbali. Anyway, hizo unafaa uweke condensed milk zikiwa zimepoa, nimeona hivyo. Kwa sababu ukiweka condensed milk zikiwa moto mambo yanakuwa kama hivyo, lakini mimi ilibidi niweke zikiwa moto kwa sababu dadangu wa kazi alikuwa anazisubiri. Ameniambia will not go anywhere, anazisubiri. So sikutaka sikie vibaya, ikabidi niziweke hapo hapo, lakini unafaa uziache zipoe vizuri alafu unaweka. Sasa wakati wa kuserve na makinika, usizikate kate ukaziharibu. Zinafaa zikitoka zitoke na shape yake nzuri kama hiyo ambayo unaiona hapo. Sawa lovers. By the way, zilikuwa tamu na laini, yani oh my God, Allah is great wallahi. Laini kama mnavyoziona hapo, laini sana. Alafu cinnamon yenyewe ni ile ya Coast. Yani cinnamon, unajua kuna utasikia Abdalasini ama Abdalasini, ukapata Abdalasini kwenda kukaa mwaka mzima dukani, haiwezi kuwa na ladha nzuri. Sasa hizi wakati una bake, lazima jirani akuulize unafanya nini mamake, na usipoulizwa basi cinnamon yako ni hiyo hiyo. Anyway, family walienjoy, hebu wasikilizeni. Asma pia alikuwa ametoka shule. Love is please subscribe, like the video alafu wasikilize.
Na kijiko, si ndio?
Kata tuna mkono.
What to do?
Akata. Shikisha chini, shikisha chini.
Simalizie maji.
Hawezi kumalizia. Ooh. Asma anasema simalizie. Chini, shikisha chini tuone.